Kuna wachungaji wanaitwa Masumbuko, wengine wanaitwa Mateso, wengine wanaitwa Shida, wengine wanaitwa Sebastian, hata muelewi maana yake. Mimi ninaitwa Baraka na nimezaliwa hapa duniani kwa kusudi moja tu, kubariki.
Amina.
Hilo tu ndio Mungu ameniweka kwalo hapa duniani. Mnajua wachungaji pia tuko sampuli nyingi. Si mnalijua hilo? Kuna wachungaji ni wa makemeo. Yaani wakisimama hata kabla hajaongea, muonekano wake tu unaona tayari ni kama umekemewa. Hata urefu wa koti lake ni kemeo tosha. Halafu kuna wachungaji ni wa kulaani, wanajua mafungu yote ya laana mwanzo mpaka, anaweza kulaani mpaka watoto, atalaani mpaka kuku wako wasitage. Wapo wachungaji ambao wenyewe kwa kweli wakifika kwenye kambi, kambi zima ni laana. Tuko pamoja jamani? Nao ni wito wao. Maana kazi yetu sisi wachungaji ni kukemea, kuonya. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Na kuna wachungaji ni maonyo. Kila akisimama unaonywa. Utaonywa nywele, utaonywa meno, utaonywa urefu wa gauni, utaonywa mpaka rangi unazovaa, utaonywa. Ni wenyewe wito wao ni kwenye nini jamani?
Kuonya.
Sasa mimi nimeitwa kubariki.
Amina.
Yaani mimi hata nikikukemea bado unabarikiwa tu.
Amina.
Hata nikikuonya bado unafanya nini?
Bariki.
Alafu nikijaribu kulaani huwa havishiki, vinageuka kuwa baraka. Kwa hiyo ninawaambia watu wa Kasulu, mupende, musipende, mutake, kuna watu mwaka huu kambi hili mambo yao yanakwenda kufunguka.
Amina.